Karibu katika episodi ya tatu. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi hujachelewa, gusa alama ya kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Mwamba Jehi alikuwa ametiwa mikononi mwa polisi. Ni katika episodi ya pili ndipo ambapo tulikuwa tumeweza kukomea, na tayari bidada alikuwa anamsweka kituoni. Sasa jamaa anapelekwa kituoni, lakini anatembea kana kwamba hivi ni kapo fulani, yani kama vile wapenzi, namna wanavyotembea mitaani hivi. Sasa watu wakawa wanawashangaa sana. Bidada akaona kwamba hili ni tendo la aibu kabisa, akaona kwamba ajifungue ile pingu amwachie mwamba pingu peke yake. Lakini jambo baya zaidi ni kwamba mwanadada Wayang ambaye ni partnership na huyu mwamba Jehi katika ile kampuni alishangaa kusikia kwamba eti mwamba ameweza kukanseli mkutano wa muhimu kabisa, yani Jehi. Alafu akimtazama huku mtaani anaona ameshinda na kibidada fulani hivyo wamefungana pingu, yani ameweza kukanseli mkutano wa msingi kisa hichi kibidada kipumbavu hiki. Bidada alikasirika sana. Lakini bidada Bonsang baada ya muda kidogo akafikiria we, akaona ni vyema amshukuru jamaa kwa sababu amefanikisha kuweza kulipata begi lake. Sasa vile vitu vingeweza kuibiwa katika begi ingekuwa ni hatari. Akampeleka katika eneo la mgahawa akamwambia, bana, nashukuru, lakini siku nyingine usimtoroshe mhalifu, sawa? Sasa ili Jehi lilivyojinga likasema, bana, nashukuru kwa sababu umeweza kunishukuru, lakini mimi ungenishukuru vizuri kama ungenikubalia tuanze kudate, yani tuwe wapenzi. Bidada Bonsang akacheka akasema kwamba unajua wewe ni mpumbavu kwa sababu hakuna mtu anaweza kadeti na wewe, huna nyumba, huna gari, yani mwanaume fulani hivi maskini maskini tu, wakati wote una kazi maalum ni kuzunguka zunguka mitaani bila issue yoyote ile. Hivi ni nani mwanamke ambaye yuko tayari kukukabidhi wewe hatima yake ya maisha? Uipeleke wapi? Uipeleke mitaani? Lakini mwamba Jehi akasema kwamba hata kama tusipo date, lakini naomba usiku moja tutufanye, yani tukijingijingi tu, baada ya hapo kila kitu kinakuwa kimeishia hapo. Bidada kusikia hii kauli alimlamba mwamba kibao, alafu akawa ameondoka zake. Mwamba Jehi ndio alikuja kugundua kwamba amemkosea sana bidada, ikabidi kuinama tu mbele ya gari yake, ishara ya kwamba alikuwa anaomba msamaha kwa kile alichoweza kukizungumza, huenda kimemkera sana bidada. Sasa mwamba akawa amefika ofisini. Bidada Wayan akawa anamuuliza kwamba ni wapi ulikuwa umeelekea siku ya jana na siku ya leo nzima ulikuwa umeshinda wapi? Lakini mwamba akasema kuwa nilikuwa kwenye kiwanda cha uzalishaji. Lakini bidada akamtazama akagundua sasa kwamba huyu ananiongopea. Sasa bidada Bonsang nyakati za usiku anarudi nyumbani, sasa anagundua kwamba bidada Kimu amerudi pia nyumbani. Sasa bidada Bonsang hanaga kabisa kulemba mambo, haraka sana akapiga simu polisi, akaanza kuripoti kwamba amevamiwa nyumbani kwake na kibaka. Haraka sana bidada Kimu akamzuia, bana, mimi sio kibaka, mamako ndo alinileta hapa. Akachukua vitu vyake na kuanza kumtolea nje na kumwambia kwamba sikutaki hapa nyumbani kwangu. Lakini katika harakati za bidada Bonsang kuweza kutupatupa nguo za bidada, si akatupia jaketi moja la gharama kweli kweli katika mshumaa. Lile jaketi likawa limepata alama ya moshi. Bidada Kimu anavyolipenda ile jaketi, akaanza kusema kwamba nataka fidia ni milioni 3. Hasa bidada Bonsang alipoweza kuona ile risiti namna ambavyo lile koti liliweza kununuliwa, akagundua ni bei kubwa sana, milioni 3, na yeye hawezi kumudu kabisa. Akamkubalia bidada kuweza kuishi hapo, lakini akampa masharti ya kuweza kuishi hapo. Akasema kwamba ukivunja sheria moja tu, basi 10% inavunjika kutoka katika masharti yetu. Mimi nimekupa muda wa kuishi hapa kwa muda wa miezi 6 mpaka milioni 3 yako itakapokuwa imeisha. Siku ya kwanza tu bidada akaanza kuishi katika ile nyumba, akaanza kuvunja sharti la kwanza. Kwanza alikuwa na play mziki mkubwa sana, anacheza sana na kuimba kwa sauti, kitu ambacho bidada hakipendi kabisa. Ikabidi kesho yake bidada Bonsang aweze kuelekea kwa daktari na kumweleza kwamba mlikuwa mnasema mimi na matatizo ya akili, lakini kuna bidada anaitwa Kimu yuko pale nyumbani, huyo nahisi ndo atakuwa na matatizo ya akili. Daktari akasema kwamba huenda ni kweli. Basi alipotoka kwa daktari kidogo mudi yake ikawa imekaa vizuri kugundua kwamba kumbe mwenye matatizo ya akili huenda ni Kim na sio yeye. Akafika moja kwa moja mpaka Shoppers. Alipofika hapo bana kwenda kununua vitu akakutana na rafiki yake aliyemfanyia punguzo, alifurahi kweli kweli. Lakini ile bidada anaondoka tu, Wayang akaweza kumtokea bidada na akasema kwamba nahitaji tuweze kuongea. Na mwamba Jehi alikuwa katika mitaa hiyo, akawa anawashuhudia wawili hao wataongea kitu gani hasa. Bidada Wayang akaanza kumwambia bidada Bonsang kwa kumwambia kwamba kuna eventi kubwa sana itakwenda kufanyika katika maeneo haya, kwa hiyo nilitaka tujadili juu ya masuala ya ulinzi. Lakini bidada Bonsang akasema kwamba hayo masuala yanadiskasiwa katika maeneo ya ofisi na kiongozi mkuu ambaye ni captain. Lakini bidada Bonsang akaendelea kuongeza kwamba mimi nina cheo kidogo sana, sipaswi hata kushirikishwa jambo lolote lile la kiofisi. Baadaye nyakati za usiku, bidada Bonsang wakati anaelekea nyumbani, mwamba akawa amemfuata bidada na swali kubwa alilokuwa akimuuliza, ulikuwa unaongea nini na yule mwanamke ambaye nilikuona umesimama naye nyakati za mchana? Lakini pia unisamee yale maongezi ambayo nilikwambia mchana yaliyokuwa amekukera, samahani sana, naomba uniambie ulikuwa unaongea nini na yule mwanamke? Lakini bidada Bonsang hakutaka kujibu kitu chochote kile kwa sababu hayo ni mambo ya kiofisi, akawa amekaa kimya tu. Sasa siku ya leo ndio siku ya party bana. Mwamba Jehi siku ya leo amenoga kweli kweli, akaingia katika party ya matajiri. Kulikuwa na watoto wakali sana, watoto utafikiri wanaoga lotion, lakini mwamba hakuvutiwa na binti hata mmoja wa kitajiri humu ndani. Alikuwa anashangaa tu, yani hakuona kabisa kwamba kuna sample ya mwanamke wa kutoka naye. Sasa jambo la kuchekesha, mwamba akajikuta anacheka sana kwa sababu katika hii party ya matajiri, si akashangaa namkuta bidada yule Kimu ambaye alimshuhudia juzi alikuwa anamlilia mwanaume kwamba amemwacha. Akashangaa tena huyu mwanamke kumbe yuko katika kundi la matajiri. Jamaa alivyo na dharau akamwambia bidada Kimu, yani umekodi nguo za gharama kiasi hicho ili uje kushiriki katika party za matajiri kama sisi. Kwa nini unafanya hivyo? Bidada alikasirika akawa ameondoka. Sasa unajua ni kwamba bidada Kim naye anahisigi huyu mwamba pia naye ni maskini, ila anaigiza igiza maisha ya kitajiri. Kumbe jamaa ni tajiri kweli, ila yeye ndo anaigizaga maisha ya kimaskini. Sasa bidada Kim akiwa amekaa katika meza fulani hivi na marafiki zake Wakawa anasema yule kaka ni bonge la bilionea, atakuwa ni namba moja ndani ya Korea kwa sababu ana utajiri mkubwa huyo kupita kawaida. Sasa bidada akaanza kuhisi kwamba huenda lisemwalo lipo, lakini jamaa mimi nalikutaga linasafisha magari kule kwenye maeneo fulani vya parking, ina maana jamaa linazuga au imekuwaje? Dada kama kawaida yake anatafuta sana matajiri na ndoto yake ni kuja kuolewa na tajiri moja mkubwa sana ndani ya nchi ya Korea. Haraka sana akaanza kuhangaika kutafuta mawasiliano ya huyu jamaa, lakini akawa amemkosa. Akaanza kuuliza watu, eti huyu jamaa ni tajiri? Wakasema bonge la tajiri huyo. Bidada Kimu alifurahi sana kwa sababu hapa ndo mchakato utaanza kumfuatilia mwamba yule. Sasa aliporudi nyumbani sana shangaa mabegi yake yote yako nje. Bidada ameanza kumfukuza, anasema kwamba hahitaji kuishi naye alafu pesa ameshaipata. Lakini bidada Kimu wakati anaondoka alisema kwamba siku nitakapokuja kumpata mtajiri nakwambia utaishi maisha magumu sana, nitakuonesha namna gani najua kuzitumia pesa. Asubuhi ilipoweza kufika, bidada Bongsang anatoka nje, anagundua kwamba bidada alilala nje. Akamtimua mpaka pale nje na akamwambia kwamba sitaki mtu yote aweze kulala nje ya nyumba yangu. Sasa huku upande wa pili bwana, bidada Huang alikuwa katika kikao kikubwa sana cha wakurugenzi na wameandaa namna nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba wanaitangaza kampuni yao kwa ukubwa zaidi ili iendelee kuuza zaidi na zaidi. Sasa katika kikao hiki wakawa wanafikiria kuanzisha stori ya kampuni namna gani iliweza kuchipuka, na miongoni mwa watu ambao waliweza kuiasisi kampuni hii ni Mwamba Jehi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba jamaa hayuko katika hichi kikao. Yaani Mwamba vikao vyote vya ofisi huwa hashirikigi kabisa. Sasa sio kwamba Mwamba Jehi huwa hashiriki vikao, bali huwa hatoagi maoni, lakini vikao huwa anashiriki vizuri tu, ila anashiriki katika mfumo wa kuangalia katika CCTV kamera katika chumba cha siri. Sasa bana, kesho yake bidada Bonsang yuko busy kabisa na majukumu yake ya kazi, majukumu ya kipolisi. Sasa Mwamba si akatimba pale tena anampatia bidada zawadi ya apple. Kamata ile apple tafadhali, najua utakuwa na njaa sana. Bidada akasema wewe jiheshimu, niko kazini. Mwamba Maro anamtazama Mwamba kwa uchungu sana, ina anamtamani huyu jamaa, anatamani hata mtie makwenzi lakini anashindwa. Kaka anatazama tu nini ambacho kinaendelea. Jamaa likazidi kulazimisha kwamba bidada apokee apple, la sivyo amwahidi kwamba nyakati za jioni watakwenda kunywa pombe pamoja. Basi bidada akawa amekubali. Mwamba Maro kuamini kabisa, akasema unakubalije wewe kwenda kunywa pombe na mwanaume bana, akikubaka huyo mkaka huyo? Sasa kama kawaida ya bidada Kim, yeye ameshaona fursa kwa Mwamba Jehi, akaanza kumpeleleza, akagundua kwamba kuna mitaa huwa anapitaga. Sasa kwenda kutazama ni kiombo gani cha usafiri ambacho anakitumia, agundua kwamba Mwamba anatumia bodaboda. Mwamba alipoweza kufika katika uwanja wa tennis, akaanza kucheza cheza mchezo wake wa tennis. Bidada anamchunguza tu. Sasa wakati huku na mwanaume akawa anasema kwamba samahani dada, inaonekana nguo yako imechanika kwa nyuma afu uko unachungulia watu hapo. Bidada kwa aibu tu sana ikabidi kuanza kuangalia nani alikuwa anaongea haya maneno. Kumbe bana, aliyekuwa anaongea haya maneno ni yule daktari ambaye anamtibiaga bidada Bonsang. Na sasa siku ya leo bidada Bonsang akiwa anarudi kutokea kazini, amebeba miguu ya kuku, vipapatio na vitu kama hivyo yani. Sasa anarudi nyumbani, kwa bahati mbaya akakutana na Mwamba Jehi akiwa yuko na bidada Wang wakiwa wanashuka katika gari. Tena Mwamba alikuwa amevaa nguo za gharama sana na gari ambayo bidada alikuja nayo ilikuwa ni gari ya hela ndefu. Bidada Bonsang akabaki kushangaa, huyu Jehi ni nani na kwa nini amevaa nguo za gharama hivi ikiwa mtu hana kazi kabisa huyu? Sasa ishu ya mavazi haikumshangaza sana bidada Bongsan, lakini akawa anawaza kwamba kuna mahusiano gani kati ya huyu jamaa na huyo bidada na ni kwa nini ameweza kushuka katika gari ya huyo mwanamke. Wakati bidada Bonsang yuko katika dimbwi kubwa sana la mawazo, kuna bodaboda mmoja akawa amepita kando yake na kumpamia, kisha akasababisha misosi yote aliyokuwa ameibeba iweze kuanguka chini. Bidada akaanza kuona aibu sana kwa sababu anaanza kuwaza kwamba huenda atagundulikana sura yake wakati yeye alikuwa amejificha. Lakini Mwamba J akawa ametimba pale na kwenda kumsaidia bidada kuokota vyakula vyote, na alikuja kumgundua kwamba huyu ni bidada Bongsan. Basi akawa anaendelea kuongea ongea hivyo huku anamsindikiza nyumbani. Sasa wanatembea wanapiga stori nyingine tu, bidada akaamua kufunguka kwa jamaa, akasema nyie mna mahusiano gani kati yako na huyu bidada Wang, na kwa nini alikupakia katika gari yake ya gharama, na kwa nini amekununulia nguo za bei kiasi hicho? Mwamba J akaanza kumwambia bidada kwamba wewe unaniuliza kama nani? Yaani mimi kama nani yako mpaka nikujibu hilo swali? Bidada kweli akatathmini akagundua kwamba hana haki ya kujibiwa kwa sababu yeye ni mtu baki tu. Basi akawa anarudi nyumbani. Sasa nyakati za usiku bana, bidada Kim ndo anarudi nyumbani moja kwa moja, akawa anavizia vizia hapa, akagundua kwamba Bongsang yuko bafuni. Akaanza kusema samani Bongsang, nimerudi nyumbani kwako, nataka nilale siku moja tu, naahidi kwamba sitofanya makosa yale tena, naomba nilale mara moja tu rafiki yangu, sina pa kulala, ndalala nje. Lakini ghafla akashangaa kuna mzee mmoja ametokea bafuni. Bidada alikimbia sana, alipofika mlangoni anakuja kumkuta bidada pale Bongsang ndo anaingia ndani. Kumbe bana, huyu mzee aliyekuwepo kundani alikuwepo ni baba yake na bidada Bongsang. Sasa bidada Bongsang moja kwa moja ikabidi kuanza kumwambia mzee wake kwamba huyu bana bidada ni rafiki yangu sana, atakuwepo hapa kwa siku kadhaa, lakini baada ya hizo siku chache ataondoka. Kwa hiyo naomba tu tumvumilie kwa ni madhaifu madogo madogo atakayokuwa nao. Sasa baba mtu akawa anamuuliza binti yake, hivi binti yangu wewe utakuja kupandishwa cheo lini? Yaani wewe kutoka umeingia kazini miaka inazidi kwenda mwanangu, hujawahi kupanda cheo wala kuongezeka mshahara. Yaani wewe sasa ni kwamba, yani wewe ni kwamba unafanya tu kazi au sio? Na kumbe bana, hii ni tabia ya baba yake kila wakati kulaumlaumu binti yake anaposhindwa Kufanikiwa katika jambo lolote lile. Na binti akaamua kufunguka kwa kusema kwamba baba, najuta we kuwa mimi mtoto wako hata siku moja, yani najutia kabisa. Baba mtu alikasirika, akapushi vyakula pembeni, akaondoka zake. Na dakika hizo hizo mama mtu akawa anapiga simu anasema, baba yako amesema anakuja huko, hakikisha usimwambie ukweli kwamba huyo ni dada yako, kaa kimya, usiongee chochote kuhusiana na huyo dada yako, sawa eh? Ila nakusii kuhakikisha kwamba dada yako anakula kwa wakati, kila wakati anapata msosi kwa wakati, hakikisha jambo hilo, sawa mwanangu. Bidada akamaindi sana, mamake anamletea mambo haya, babake anamfanyia mambo mengine, ila akawa amemaindi kweli kweli mpaka akatupa simu pembeni. Kesho yake bana, akiwa kwenye majukumu yake ya kazi, alikuja kugundua kwamba kuna gari moja ya hela ndefu tu imepaki vibaya. Akampigia Maro ampigie huyo mmiliki wa gari haraka sana aje kuitoa hapa gari alipopaki vibaya. Basi mmiliki wa gari akawa amepigiwa simu, kuja kumtazama usoni, anagundua kwamba ni ex boyfriend wake. Ex amenoga, ex ana maisha mazuri kweli kweli, siku hizi anamiliki usafiri wa hela ndefu. Kuja kutazama kando yake, anagundua kwamba demu wake wa zamani sasa hivi ni askari. Oh, Bongsang, una hali ngumu inaonekana sasa hivi, unaonekana una maisha magumu. Mwamba akazidi kujipa promo kama zote kwamba sasa hivi ana maisha yamenyoka sana, ni maisha mazuri kiufupi alionayo. Lakini wakati huo Mwamba Jason akawa ametimba eneo la tukio na akaenda kumshika bidada, kisha akasema kwamba huyu ni girlfriend wangu, wewe ni nani? Mwamba alishangaa, huyu ni girlfriend wako? Lakini kumbe kabidada Bongsang na kenyewe kalikuwa kamemisi boyfriend wake wa zamani. Sasa moja kwa moja kaka kanang'ang'ania eneo lile, lakini Mwamba Jason akawa anamlazimisha, anamwambia bana tuondoke. Bidada anasema mimi nataka nibakie bana. Aisee, kilinge kimeanza kuchangamka. Tukutane katika episodi ya 4 ya recap yetu. Nikumbushe tu kwamba ili episodi ya 4 iweze kutoka, sharti ni moja tu, unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe katika channel ya mdhamini wetu, na ni rahisi sana kufanya hivyo. Kitu cha kwanza, unaenda hapo katika eneo la kusubscribe. Ukishagusa alama ya kusubscribe, zitajitokeza channel mbili. Unaenda katika channel ya chini, unagusa alama ya kusubscribe. Ndivyo ambavyo episodi za mbele utaona zinatoka kwa haraka zaidi kuliko kawaida. Okay, mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max. Usisahau kugusa alama ya kusubscribe.